Nafikiri kwamba watu wengi walijiuliza Leila alishika wapi, alimshika wapi Manyanya mpaka Manyanya akaamka na hisia zote. Sasa nimejaribu kupitia comment mbalimbali, nimeona wengi wanazungumza kwamba Leila ameshika mjomba Asumani. Sasa huenda ni kweli, lakini tuangalie, je, kama Manyanya atafanya hicho kitu ama ataamua kufanya mapenzi kwa kaka binti, nafikiri itakuwa ni mbaya, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kama kabinti kametai mume wake ameenda kuoga, kakachoropoka kuja kumwangalia Manyanya. Sasa ni mbaya kama watazama zaidi na kujisahau na kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi. Sasa itakuwa ni mbaya kwa sababu wanaweza wakafumaniwa na Mr. Kawina. E bwana, subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu nikupitishe kwenye sehemu ambazo ni za muhimu zaidi ambazo nafikiri wengi mtakuwa mkuzielewa kwa undani zaidi. Sasa ukijaribu kuangalia bwana, hapo wenzenu wanasema kwamba mtoto kautaka, mtoto kautaka, ndio kitu kama hiki hapa. Sasa nafikiri kwamba Manyanya ana uwezo wa kufanya kitu ambacho anakitarajia. Sasa hapo mwanzo kabisa alimwambia kwamba yeye siyo hanisi, yani ni mwanaume kamili anayekula na kushiba. Sasa je, Manyanya atakwenda kuthibitisha kitu kama hicho hapo? Mimi niombe tu asije akafanya hivyo, kwa sababu akikapatia kwa kabinti hicho kitu, nafikiri kwamba kabinti kanaweza kakalewa kabisa, na kwa jinsi ambavyo kabinti kanampapatikia Manyanya ni dhahiri shairi kwamba kule ndani Mr. Kawina sidhani kama anakapatia kitu ambacho kanastahili, I mean haki ya ndoa. Sasa hayo ni yale ambayo yameweza kutokea kwa Manyanya pamoja na Leila, bila kusahau Mr. Kawina ambaye yeye yuko bize ndani huko bila kujua kwamba mke wake amemtoroka na kumfuata Mr. Manyanya kwa ajili ya kufanya something ambacho sio kitu kizuri kabisa. Sasa tuangalie pia upande wa pili wa shilingi, huku sio kwingine bali ni kwa mama yetu hapa ambaye wanamuita Violet. Violet bwana, kwa sasa asipokuwa makini anakwenda kuingizwa kwenye mkenge tena. Sasa wengi hawakuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Yule jamaa ambaye aliofa kuwanunulia vitu pale ndani, akuwanunulia vinywaji, alikuwa ni nani? Mimi nafikiri kwamba sio mwingine zaidi ya Mwanji Boy. Mwanji Boy bwana, kwa sasa anatafuta penzi zito kwa binti ambaye wanamuita Violet mara baada ya kufanya mapenzi naye kupitia njia ambazo sio sahihi, yani kwa kumbaka. Sasa tuliweza kusikia kabisa kwenye kinywa chake akisema kwamba sasa hivi anataka ajipigie vitu bila kulazimisha, vitu laini. Sasa nafikiri kwamba ndo mpango wake umekwenda kuanza hapa, na tumeweza kuona kabisa kwamba wale wadada ambao ni marafiki zake na nane na Violet wameweka dawa kwenye chakula, no, kwenye kinywaji. Hii ni kwa sababu wanataka kumfanya aweze kupoteza fahamu moja kwa moja, aweze kuingia wapi, kuingizwa mkenge, aweze kufanyiwa kitu ambacho hataki kabisa kuweza kuona akifanyiwa. Nafikiri kama Mr. Mwanji Boy atafanikiwa kufanya hicho kitendo moja kwa moja, Violet atafunguka akili na kuamini kwamba rafiki yake pia huenda akawa ni moja kati ya watu ambao wanamzunguka na kumrahisishia Mr. Mwanji Boy. But nafikiri kwamba this time sidhani kama Mr. Mwanji Boy atafanikiwa kukusudia kitu ambacho amekikusudia, kwa sababu Violet nafikiri muda wote kwa sasa.